Wa Ghana, na hii ishu ilikuwa ya muda mrefu sana, lakini inaonekana bado Yanga hawajaitekeleza.
Ya, mimi nafikiri katika kitu ambacho Yanga wanajaribia kwenye soka hivi sasa Afrika hapa ni kwa yani kuingia kwenye mkumbo wa zile timu ambazo zimekuwa na madeni mengi sana. Kuna Wydad wamezoea kuishi maisha kama hayo, Raja Casablanca wamezoea kuishi maisha kama hayo. Yani imekuwa ni kitu cha kawaida wao kwenda kumsajili mchezaji sehemu, lakini mwisho wa siku akija ndani ya timu yao wamekuwa wakishindwa kumlipa, hasa asipoonyesha kile kiwango ambacho wao walitegemea atakionyesha. Sasa kwa klabu kubwa kama Yanga ambayo inajitengeneza kuwa kubwa ndani na nje ya uwanja, vitu vidogo kama hivi vinaweza vikasababisha wachezaji wasiwe wanakuja kiwepesi kwao, kwa sababu mchezaji atakuwa anaamini, labda mchezaji anatoka Ivory Coast, anaamini naweza nikaenda Yanga, nikifika pale nisipo perform lazima tutaanza kusumbuana. Hafiz Konkoni ilikuwa hivyo hivyo. Kuna makesi mengi yani kwa Tanzania Yanga, yani yes, Gael Bigirimana, yani Yanga ni timu ambayo inaongoza kuwa na kesi nyingi kama hizi.
Gael Bigirimana
Na kitu kingine ambacho nataka nikupe leo hii kwenye Sports Venue ambacho watu wengi hawakijui, hata hela za Shadrack Boka walisema watamaliza kulipa ilikuwa mwezi wa 9, lakini hadi leo hii Real Kinshasa wanawadai Yanga.
Kwa kuna pesa kumbe za
Kuna kiongozi wa Real Kinshasa leo tu nilikuwa nimechati naye akaniambia, bwana, nimeona umeposti kuhusu Okrah, Yanga inabidi walipe kwa Okrah. Akasema hata si hawajatulipa. Nikamuuliza shilingi ngapi, akasema dola 25,000. Hivi ni dola 25,000 ni shilingi ngapi kwa hela ya Kitanzania?
dola 25,000.
Yes.
Bana ni mpunga mrefu.
Ni
Mpunga mrefu bei gani?
Inabidi kwanza.
umeona ni sasa unasikia, ina maana Yanga wamezoea kuishi maisha kama haya. Yaani Yanga kwao bila kusumbuliwa, bwana nyinyi tunawadai hawakulipi. Yaani sasa sio kitu kizuri. Yaani kwa timu ambayo inataka kujitengeneza ndani na nje ya uwanja inatakiwa walipe. Tunashuhudia kwa sababu wao wanajiweka level moja na kina Al Ahly, wanajiweka level moja na kina Mamelodi. Hizi ni timu ambazo hazina mbambamba. Umekuja mchezaji umekupa mkataba wa miaka 5, hujafanya chochote, wakitaka kuvunja mkataba wanakupa hela zako, ondoka. Umeona?
Alafu maisha mengine yaendelee.
Wajifunze hata kwa wapinzani wao Simba milioni 66.
milioni 66.
Yeah, ina maana kwa Shadrack Boka milioni 66 hizo bado hawajamalizia.
Du.
Kwa hiyo alitoa milioni 30 na
Walitoa 25 ya kwanza. Kwa sababu ilibidi walipe wawape
100.
120
Kinshasa, ilibidi Lupopo waliwapa 100.
ya.
Ilibidi wape 100 Lupopo.
Mm.
Afu hela nyingine 50 ilibidi wawape nani? Real Kinshasa. Wakawapa 25.
Mhm.
Umeona? Wakasema nyingine baada ya kupata ITC tutamalizia. Mwezi wa 9 ilikuwa. Lakini hadi leo hii wanakimbizana. Sasa mimi nilipokuja kusikia issue ya Okrah nikaanza kuilinganisha na hii sasa. Ina maana Yanga haya ni maisha ambayo wameyazoea kwenye football.
Mm.
Yaani wao wanajipambanua kama timu kubwa Afrika.
Ndio.
Lakini kwa nini wanakuwa wanaanza kutengeneza magumashi kama haya?
Mm.
Okrah mmemleta kwa mbwembwe, sawa, mmemsajili labda kuwaonyesha.
Mm.
Na kwenye boksi akawekwa.
Yes. Yaani unajua haya sasa ndo nakumbuka wakati wanamsaini Okrah nilikaa hapa nilisema nikasema huu ni usajili wa kuikomesha Simba tu.
Mm.
Yaani usajili wa kina Okrah huyu Baleke ni kuikomesha Simba tu, kwa sababu hao mpita ngoja waje kwetu, inawezekana akakupa kitu kikubwa. Mwisho wa siku wanashindwa kukupa kile kitu ambacho ulitegemea wewe.
Mm.
Unapomwacha sasa unaanza kupiga hesabu, huyu nimlipe milioni 100 huyu? Aende zake huko. Matokeo yake sasa mchezaji anabisha hodi FIFA, mwisho wa siku klabu inaaibika. Tumezoea kuona Wydad anafanya hivyo, sio kina Raja kina nani. Zile timu huwa kuna muda zinapitia mazingira magumu sana kwenye uchumi pia. Lakini Yanga ni klabu ambayo inajipambanua kwenye soka la Afrika hivi sasa, haitakiwi kuwa na CV chafu kama hiyo. Hii yani itafika siku nakwambia Rwambano, wachezaji watakuwa wanaogopa kuja kwenye hii timu kwa sababu atakuwa anajua niende Yanga nisipo perform si watanizingua.
Ya, na ya kabisa. Na hilo ambalo anazungumza MWAYOMBO, yani wachezaji huwa wana mconcern. Labda mimi nafanya kazi Bongo FM, kwa mtangazaji labda Bongo FM anamtaka mtu anamconcern, aliye hivi hapa Bongo FM pako vipi? Kwa mimi naanza kumpa maelekezo bana, hapa bana njoo sehemu nzuri.
Mhm. Mm.
Kwa sasa kama mimi unajua wale wanatoka Ghana. Kwa Yanga inawezekana kama amevutiwa na mchezaji kutoka Ghana ambaye ana talent kubwa na kuna timu nyingine pia zinamtaka.
Mm.
Naam.
Kwa hiyo atampigia Okrah. Bana Okrah, wewe ushaicheza Yanga pale. Mazingira ya Yanga yako vipi? Kwa hiyo nadhani Okrah ataizungumzia positive Young Africans.
Hawezi.
Hawezi.
Hamna. Kwa hiyo kama hawezi kuizungumzia positive,
Hivi Simba aliondoka hakuwa anadai eh?
Alivunjiwa mkataba na si walimlipa?
Simba
Walimlipa eh?
yes, wamlipa, yeah.
wanalipa. We Simba ushakusikia wana kesi za namna hii za kudaiwa?
Hatukusikia kelele yoyote ile.
Simba hawana kesi za kudaiwa. Ushaona?
Yaani
Yaani umeona kuna taarifa ipi siku gani za karibuni mpate taarifa Simba wanafungiwa fungiwa na FIFA? Shughuli iko upande wa pili.
hakuna.
Kwa sasa issue ambayo nazungumza, inawezekana pia ukawa unapoteza talent nyingi ambazo ulikuwa unaweza kuzipata, lakini bahati mbaya kwa kuwa umeshindwa kuishi vizuri na hao wachezaji wengine ambao ni mabalozi pia wa wachezaji, unaweza kushindwa kuzipata hizo talent. Na moja kati ya mataifa ambayo yanazalisha talent nyingi Afrika ni Ghana. Ghana umezinguana na Hafiz Konkoni pamoja na Okra Magic. Then Burundi, yule nadhani ni Burundi, Gael Bigirimana. Pia ni sehemu umezinguana na Gael Bigirimana. Sijui kuna mataifa mengi mengi ambayo Young Africans hawajamalizana vizuri na wachezaji wao. Hii pia inakwenda kuwapelekea sio tu kwa leo, hata kwa kesho pia, ambapo atakuwa anahitaji kusajili wachezaji kutoka huko kwenye hao mataifa, hao wachezaji hawatakuwa mabalozi wazuri kwa klabu ya Yanga, wataweza kuizungumzia vibaya Yanga na wakashindwa kuzipata hizo talent. Lakini issue ya pili ambayo naiona ni Young Africans saizi unavyoizungumza, hauizungumzi tu Young Africans. Unaizungumza Young Africans ambayo inatoa rais wa vilabu vyote barani Afrika, aka. Kwa moja kati ya klabu ambayo unaizungumza, kwa maana kwamba klabu ambayo inatoa rais wa vilabu barani Afrika anatakiwa kuwa miongoni mwa klabu yake, anatakiwa kuwa smart. Inawezekana kuna makosa madogo madogo, yes, inawezekana, lakini haya makosa ya kujirudia rudia ya kushindwa kuwalipa watu stahiki zao sioni kama ni kitu sahihi. Inamharibia rais wa Young Africans, lakini pia inaiharibia club kama ambavyo amezungumza MWAYOMBO. Kwa hiyo kwa Young Africans inatakiwa pia wawe na scouting team nzuri, wawe na mtu wa mkurugenzi wa ufundi ambaye anaamini kwamba huyu mchezaji tutakayemleta atakuja kuisaidia klabu ya Yanga, sio kumleta mtu kwa sababu ya hisia, sio kumleta mchezaji kwa sababu tu ya kuwakomoa wapinzani. Mwisho wa siku naingia kwenye madeni ambayo yalikuwa hayana hata sababu ya msingi.
Sawa. Haya bana, hiyo ilikuwa ni taarifa ya
Kwambia ya kwamba tunafahamu ya kwamba kuna kitu kinaitwa Aviator na hii inapatikana kila kampuni ya kubashiri, lakini sasa kuna Aviator maarufu sana ambayo inaitwa Kindege kutokea pale Betway. Kwa nini sasa unatakiwa ucheze hii Kindege kutoka pale Betway? Unatakiwa ucheze hii kwa sababu unashinda mara mbili ya vile ambavyo unacheza pale Betway, kwa maana ya kwamba kunakuwa na unaweza ukashinda na kulipwa shilingi milioni 100 kila siku, wanatoka washindi 50. Hii ni kama bonus, yaani wewe ukicheza mara nyingi zaidi, inapofika siku imefika watu 50 kila mmoja anajiondokea na shilingi milioni 100. Jiunge na Betway na ucheze Kindege ya Aviator, nafasi ya kwako ni kubwa sana ya kuwa milionea. Cheza kuanzia shilingi 1800, hata kindege kikipeperuka, lakini bado unaweza kuwa mshindi. Cha kufanya ni nini? Ni kutembelea www.betway.co.tz. Ukienda pale ukajisajili na ukacheza Aviator ama kindege kutoka pale Betway, maisha yatakuwa mazuri sana kwako. Vigezo masharti kuzingatiwa ni miaka 18 tu na kuendelea. Ni rahisi sana.
Yaani ulivyokuwa unasema kindege, akili yangu ikaniwazia Francis Mwando. Sijui kwa nini.
siku hizi sipaishi tena.
Umeacha kuwa rubani?
Kwa muda kidogo kindege changu kimepata ajali.
Hivi kwa nini? Kindege kiwe tairi moja limetoka.
Hatari sana, hatari sana.
Pia tunakukumbusha pesa ipo, eh?
Kabisa pesa ipo.
Pesa ipo na ukishinda.